Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Yeah, nilimwambia na kupenda, akanijibu na kupenda pia. Nilimjali na alinijali pia. Kila alichosema kwangu mikwake niliaminia. Hata kufa naye sikuhofia, hata kuishi naye sikuhofia. Na pia na sijui nani alimchanganya akaanza kubadilika, sio usiku sio mchana. Nkimuuliza nini shida anaanza kuntukana, na nilishangaa nilipomfuma na chati na bwana. Yeah, it's your boy Rasco Sembo hapa, Sembo. Yeah.
Naomba historia ya wimbo wako wa Pendo. Ilitokea wapi na ilikuwaje?
Kwanza kabisa nilihitaji kutengeneza kitu ambacho cha tofauti kwenye jamii yangu. Ukizungumzia Pendo, nimezungumzia mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye kimahusiano, kimapenzi na nini, lakini mwisho wa siku nikamfuma na chati na bwana wake mwingine ambaye yuko pembeni, na baada ya kumuuliza sasa, na nimeona meseji kabisa, lakini akawa anakuwa mkali na nini, katika zile hasira kumwelekeza, tukawa tumepigana, na baada ya kumpiga akaanguka chini kazimia. Mimi nikahisi kabla kazimia, ndo kumpigia mshikaji wangu akaja, tukambeba tukampeleka hospitali. Hospitali dokta anakuja kuniambia mtu kashafariki. Kwa hiyo ilikuwa ni pigo kubwa sana kwangu, lakini baada ya hapo nikabidi watafute ndugu, na ndugu mimi nilikuwa siwafahamu kwa sababu tulikutana kimjini mjini nini, tukachukuana tukaishi kigeto geto. Kwa hiyo ikabidi sasa nianze kupekua tena simu yake kutafuta watu ambao hata wamewasevu mama, baba, anko au nani. Kwa hiyo katika kuangalia nikakuta na jina limeandikwa anko, nikampigia anko, anko akawa hapatikani, nikakuta jina lingine limeseviwa Kaka Amani, nikampigia Kaka Amani ndo akapatikana, na nikaongea naye, bana mimi ni mtu fulani, kilichoendelea ni 1 2 3 mpaka sasa hivi Pendo pia ashafariki. Kwa hiyo sasa kilichotokea ni kwamba salio likakata, kupiga simu hazipokelewi, lakini tayari nishaelekeza ni sehemu fulani, ni hospitali fulani. Basi nikashangaa wanakuja na wakaja na polisi, nikakamatwa pale pale hospitali na nikapelekwa mpaka Central mahakamani, kesi kusikilizwa, kifungo cha maisha. Na nilihitaji zaidi kupeleka ujumbe kwenye jamii yangu. Hiyo ndio ilikuwa maana kubwa sana ya Pendo. Yeah.
Watu wanakuambia umeunganisha idea pale, idea ya Hussein Machozi.
Yeah. Hapana, kwa kweli ni uongo, kwa sababu hata kipindi naanza kutengeneza wimbo sikuifikiria hiyo idea ya Hussein Machozi, japokuwa naijua na ngoma kali naipenda, lakini iko tofauti sana. Idea ya Hussein Machozi, mwanamke alifia tu ghetto basi. Unajua mimi amefia ghetto, lakini nimeenda hadi mahakamani, nimeenda hadi hospitali, nimekimbiza, nimefanyeje, kwa hiyo nimehukumiwa. Kwa hiyo hivyo vitu hakuvifanya Hussein kwenye ngoma yake. Ingekuwa ni hivyo basi na mimi ningesema ni mkopi na kupaste, lakini yeye mtu wake alifia tu ghetto, lakini pia alikuwa anamfuatilia muda mrefu. Siku ile ndo mwanamke akaja ghetto, unajua. Lakini mimi tayari nilikuwa ni mtu wangu na ninaishi naye. Kwa hiyo nikawa ni story mbili tofauti. Kwa hiyo kila mtu hawezi kumzuia kuongea kile anachojisikia. Kwa hiyo anaweza akaongea tu vyovyote, lakini watu ambao wanaona, hata mtu akiingia YouTube anaona kweli kitu hakifanani na ngoma ya Hussein Machozi. Yeah.
Story watu wanapenda mwendelezo. Maybe wangetamani kujua mwendelezo wa story hii kwa sababu kuna kipindi Young Killer ilitoa Naga Swaga part 1, part 2 mpaka part 4.
Yeah. Nafikiri mwendelezo upo. Kuna sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu na sehemu ya nne. Ya kwanza ndio hii hapo tumeanza nayo Pendo part 1, lakini pia kuna mwendelezo unajua, lakini ni tofauti na Young Killer bro. Unajua ni tofauti na Young Killer kwa sababu hii ina vitu vyake na sehemu zake, na Young Killer pia ina sehemu zake na vitu vyake. Kwa hiyo hii ni tofauti, na sio kwamba kwa sababu Young Killer na ya kwanza na ya pili si nini na mimi nifanye hivyo, hapana. Huu ni mpango ambao nilikuwa nao toka mwanzo, na hii idea ya Pendo nimeipata muda mrefu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba watu waendelee kusupport na kusikiliza wimbo, na ni story kali ambayo nimeiandaa, na part 2 itakuwa nimeshirikiana na wasanii wenzangu, vijana wenzangu, kaka zangu ambao wapo kwenye game, ili kuweza kutengeneza uhalisia kwenye jamii, tusije tukaidanganya jamii, kwa sababu nahitaji kuweka uhalisia zaidi na kuweza kutengeneza kitu ambacho kitaifanya jamii pia itaelimika na itaburudika, lakini pia katika kuburudika ni kuelimika ndani yake.
Yeah.
Yeah.
Nilipita sehemu bana, nakwambia wasanii wa Mwanza wanaandika sana story kwenye nyimbo zao. Young Killer, Coach PQ, Anacha, Anengo, Baraka the Prince, ni story ambazo zinatokea kwenye muziki.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi kaja pia naye.
Nafikiri wasanii wa Mwanza kwanza niwapongeze kwa sababu ni watu ambao kwanza wanafikiria sana vitu vya kuandika. Kingine ni kwamba sisi nafikiri katika life ambayo mimi nimepitia pia naweza kaa hata amepitia wenzangu pia vile vile, kwa sababu ni maisha ambayo nimekuwa nikiwa natizama vitu ambavyo vimetokea na vitizama nikiwa pale Mwanza na nini. Kwa hiyo huenda hata vijana wenzangu, wasanii wenzangu kutoka pale walikuwa wanapitia vitu kama vile, unajua, japokuwa huwezi ukapitia kila mtu wote mkapitia kitu kimoja. Kwa hiyo kikubwa kilichopo ni kwamba stories zinavyokuja zinakuja kutokana na life ambayo mtu umepitia. Nafikiri pia kutokana na lifestyle ya Mwanza na nini, nafikiri wao pia wamekuwa waandishi wazuri, lakini pia Mwanza kuna vipaji, Mwanza kuna wasanii wengi ambao wanajua, na Mwanza kuna sehemu ambazo wewe mwenyewe ukipelekwa unaona kweli hapa nimekuja Mwanza. Kwa hiyo nafikiri hata wasanii pia wanajifunza vitu vingi kutokana na maisha yao pia, ndio maana wanaandika story. Na Rasco pia kutokana na vitu ambavyo nimeviona na napitia, basi ni story writer mzuri RASCO SEMBO.
Hivi wewe na Young Killer zinabonga sasa hivi?
Kwani zilikuwa zibongi?
Sikia story bwana. Ndio mara kwanza Young Killer aliandaa kule Musoma, wewe ulikuwa mshindi hapo kaidi collaboration, mpaka leo hatujaona collaboration.
Nisingependa kuvizungumzia hivyo vitu kutokana na kwamba ni vitu ambavyo vya muda vishapita, tuviache sasa hivi tupige kazi. Nashukuru sasa hivi tukikutana tunasalimiana, unajua tunaheshimiana, na mheshimu na nakubali anachokifanya. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya muda na vishapita, na kila safari ambayo ina mafanikio basi huwezi ukakosa changamoto. Kwa hiyo mimi kwangu nachukulia kama changamoto ni vitu ambavyo vipo, ila kikubwa sasa hivi tuongelee sana kazi kuliko hivyo vitu. Hivyo vitu viache, vishapita, tupige sana kazi. Yeah.
Baba ni miongoni mwa washikaji zako sana.
Kakaangu sana sana namkubali.
Pale Instagram kanifollow mpaka ikakuwa ni follow, kamfollow Diamond peke yake.
Kwanza kabisa mimi siwezi nikamuingilia Blaza na kuweza kuzungumzia zaidi, ila kwanza namshukuru kwa support yake kwa sababu amekuwa ni mmoja wapo mablaza ambao wanapenda mafanikio yangu, kitu ambacho Watanzania hawajui. Wimbo wangu wa Kadakwa alikuwa ni mtu wa kwanza kuusikiliza na akanambia huu wimbo mkali, toa huu wimbo. Najua H Baba ni blaza ambaye yuko really sana na ni blaza ambaye anapenda wadogo zake wafanikiwe, anapenda vipaji vya kanda ya Ziwa Mwanza viweze kufanikiwa na kusogea. Na nashukuru kwamba kila nikimtafuta hajawahi kuacha kunisapoti, kuacha kunishauri. Kwa hiyo ni blaza ambaye kwa kweli na respect sana, na heshimu sana mchango wake kwenye sanaa yangu. Hata juzi pia nimetoa wimbo wangu wa Pendo, ka support pia H Baba, ka post kwenye akaunti yake, ukiingia utakuta. Kwa hiyo ni bro ambaye yuko real sana. Hivyo vitu vingine ambavyo vipo si hivi hivi, mimi nafikiri tumwachie yeye, ila mimi nimezungumza katika upande wangu na kitu ambacho nakiona kwa upande wangu. H Baba namheshimu sana. Yeah, nakushukuru kwa support na nashukuru watoto ambao wanamsupport Rasco.
Roma pale Marekani ni miongoni mwa washikaji zako kwa karibu sana eh.
Roma Mkatoliki kwanza ni blaza ambaye kwanza ni mmoja wapo ya wasanii ambao wamemuinspire Rasco kuingia kwenye hip hop, cha kwanza. Lakini cha pili, mi mara kwanza nakuja kuona Roma kakubali kazi yangu. Kuna kazi yangu inaitwa Sembo, alipost kwenye mtandao wake na ni kitu ambacho nilishukuru. Roma ni blaza ambaye pia yuko really sana, ni blaza ambaye anaheshimu talent za wasanii ambao tunakuja, na sijaona mimi tu aliyenisupport, bali nimeona hata wasanii wenzangu, vijana wenzangu ambao tunachipukia akawasupport sana, unajua. Kwa hiyo Roma Mkatoliki ni blaza ambaye kwanza namshukuru kwa support ambayo huwa anaionyesha, na hata nikimtafuta Roma waga siti kujibu meseji wala kuniambia chochote. Hata nikimtumia kazi zangu, sometimes namtumia kazi ambazo hazijaisha, ila ananishauri hapa weka msanii fulani, hapa fanya hivi, fanya hivi, ili tuweze kusogea. Kwa hiyo ni blaza ambaye kwa kweli yuko real, na ni wachache sana mablaza kama hao ambao wapo kama Roma Mkatoliki.
Kwa hiyo
Yeah, nashukuru sana sana kwa support, na ni blaza ambaye tunawasiliana vizuri, ananishauri vizuri hivyo, na natamani sana
ndio maana ukaamua kulipost picha ambayo ukampost Professor J, ukaona sio mbaya ukapost, ukaenda kwa Roma tu pale ukalipost. Kwa nini?
Nafikiri mimi sijai sio mara ya kwanza mimi kuriposti kazi tu ya msanii mkubwa au kuriposti kitu chochote kutoka kwa msanii mkubwa. Nishai kuriposti kwa Diamond, nishai kuriposti kwa Harmonize, hata kwa Alikiba pia, nishai kuriposti kwa wasanii wenzangu tofauti tofauti. Na pia nilivyoingia katika mtandao nimekuta Roma kaposti. Ndio mtu nilivyoingia Instagram nikaona Kapost, alivyoposti na mimi ni moja wapo ya wasanii au naweza nikasema madogo ambao tumekuwa katika kizazi cha Professor J. Unajua Professor J mimi nimemtizama nikiwa niko shule na nini, kwa hiyo nimekuwa ninamtizama. Kwa hiyo kizazi hiki ambacho mimi nimekuwa niko namtizama bla zangu Professor J. Kwa hiyo nimeguswa kama mojawapo ya mashabiki, nimeguswa kama mojawapo ya wasanii, lakini nimeguswa kama vijana ambao tunaweza tukaguswa na jambo lolote. Kwa hiyo nimeriposti kama msanii ambaye nimeguswa, kama shabiki na kama mpenzi wa nyimbo za Professor J, unajua. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimefanya. Kwa hiyo nimeriposti kama ninavyoripostigi kazi za watu wasanii wenzangu na kazi za kaka zangu.
Tuzo zimekuja bana. Rasco ametoa nyimbo nyingi sana mwaka jana.
Yeah.
Tumesubmit pale.
Kabisa. Nafikiri tuko vizuri. Kikubwa tu mashabiki zangu ni waombe waendelee kusupport kazi zangu, kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho amekifanya COSOTA, kwa sababu wasanii tulikuwa tumelemaa, yani tumeduaa, unajua tulikuwa tunafanya fanya kazi tu, unajua hakuna userious na nini, lakini sasa hivi mtu akijua sehemu fulani kuna tuzo lazima apambane afanye kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu sidhani kama kuna msanii ambaye hapendi kuwa na heshima, hapendi kupewa heshima, sidhani, unajua. Kwa hiyo kila mtu anafanya kazi, tukiachana na mambo ya hela na nini, lakini nafikiri heshima ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tuzo zinaleta heshima kwa msanii, ubora wa msanii na uwezo wa msanii. Kwa hiyo nachofikiri kwamba wamefanya kitu kikubwa, na wapongeza BASATA, COSOTA na serikali yetu pia kuweza kuunga mkono kikubwa, na waomba wasanii wenzangu tuendelee kufanya mziki mzuri, na pia nafikiri itakuwa ni mojawapo ya kitu ambacho kitafanya game yetu itaenda viral sana, unajua. Yes, lakini pia Rasco pia atakuwa ni msanii mmoja wapo ambaye pia atapambania hilo kombe, kwa sababu Rasco pia ni mmoja wapo ambaye anahitaji heshima pia kutoka kwenye jamii na kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nafikiri kazi zangu zitajieleza na nitapambana na nitaachia kazi nzuri, na tumeanza mwaka huu na Pendo, nafikiri kuna kazi zingine ambazo zinafuata na kiubunifu zaidi. Kwa hiyo nashukuru kwa wote ambao wameleta hii issue ya tuzo, na ilikuwepo kipindi kwa watu walikuwa unaona wanavyopambana, ila kipindi hiki watu walikuwa wamerelax. Kwa hiyo nafikiri kwamba wasanii sasa hivi kwanza tumepata mirabaa imekuja pia, kwa hiyo nafikiri mambo yanaenda vizuri. Yeah.
So mraba sasa hivi Rasco atapunguza kudanga.
Wala kuambia mimi nadanga nani? Mimi sidangi bro.
Stori ziko mtaani.
Acha ziwe mtaani, mtaani acha waongee chochote bro, kwa sababu Rasco Sembo tayari anawakilisha mitaani, tayari Rasco Sembo yuko katika macho ya watu wa mtaani na nini. Kwa hiyo chochote ambacho kinaweza ikaongelewa kwangu nakipokea, kwa sababu tayari sasa nimeamua kwamba okay, sasa hivi nahitaji mtaa unione na unijue. Kwa hiyo ambacho kinaongelewa mimi nakipokea na nakifanyia kazi, lakini kudanga bro ni issue ngumu sana. Yeah. Sijawahi, mimi na kazi zangu na biashara zangu na mishe zangu, nafanya vitu vyangu, napata hela yangu, napambana, watu wananisupport, media zinanisupport, maproducer wananisupport, media zinanisupport. Kikubwa sasa nadanga kwa sababu yepi? Nalipa kodi kwa hela yangu, hakuna mtu anayenipa hela nilipe kodi. Navaa kupitia hela yangu, nafanya vitu vingi kupitia hela yangu. Sasa mtu anakuja eti unadanga. Oh bro. Kwa ananikosea sana.
Watu wa hii biashara ambayo Rasco anafanya.
Mimi nafanya mishe tofauti tofauti na pia na print t-shirt tofauti tofauti, nasema ku design logo za watu, lakini pia t-shirt zangu naziuza pia.
Logo za watu.
Yeah, ukiwa na logo yako ina maana kudesignia bro.
Logo za watu.
Ah, no, mtu ukiwa na logo yako labda unahitaji ikae labda kama ukutani au wapi, unajua. Ndio maana nikasema na design pia hata logo za watu kukaa kwenye sehemu tofauti tofauti, unajua. Kingine pia nina ofisi yangu ambayo nitaifungua hivi karibuni, kwa sababu nimeifunga kutokana na changamoto ambazo zilikuwepo, ila sasa hivi naifungua soon na itakuwa inauza brand zangu, vitu tofauti tofauti, nguo tofauti tofauti, lakini tutakachokuwa tunakilenga zaidi ni kuweza kupromote product zangu, lakini pia na kutangaza biashara zangu na kazi zangu zaidi, lakini tutakuwa tunahudumia watu tofauti tofauti na vitakuwa vinapatikana vitu tofauti tofauti. Kikubwa watu wakae karibu na akaunti zangu za mitandao na wakae karibu na mimi, nitawatangazia soon.
Kipi cha mwisho ambacho
Cha mwisho kwanza naishukuru Neca Media. Nafikiri watu wasiache kusubscribe kupata matukio tofauti tofauti hapa, lakini kingine wimbo wangu mpya ambao nimeachia unaitwa Pendo, na ndo wimbo ambao nimeanza nao kwa mwaka huu. Kwa watu tu waendelee kusupport, kusikiliza, na soon nakuja na kitu kingine, na kuja na part 2 na vitu vingine pia ambavyo vitafuata. Kikubwa ndo hicho. Pia akaunti yangu ya YouTube ni Official Rasco, Instagram RASCO SEMBO. Tuendelee kupiga kazi, kusapotiana, kwa sababu wanavyonisupport mimi ni sana wamesupport vijana wengine ambao wako mtaani, ambao wananitizama pia wanatamani kufika hapa na kuweza kuendelea na ndoto zao. Kwa hiyo wakinisupport mimi nikasogea, basi watakuwa wamesogeza na vijana wengine mtaani. Yeah.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.